Siku ya leo nataka tena tukaweze kusikia neno la Mungu, sehemu ya pili ya umuhimu wa ushirika. Vile nilisema katika sehemu ya kwanza ya kwamba ushirika ulianzishwa na Mungu, na kama kawaida katika kila jambo katika maisha haya, hata katika usawa wetu ama jamii zetu, yule mtoto ambaye huwa anafuata tabia ya baba yake, huyo mtoto huwa anachukua baraka ya mzazi wake. Na mtu kufuata tabia ya baba yake huwa ni ishara ya kuonyesha kwamba sehemu ya roho ya baba iko ndani yake. Kwa hivyo wakati ambapo tunajaribu kufanya mambo ya Mungu, kuanza ushirika ni mpango wa Mungu. Wakati sisi tunakuwa na ushirika, tutakuwa tunaika tabia ya baba yetu Mungu. Na wakati tunaika tabia ya baba yetu Mungu, Mungu naye mwenyewe ataweza kupendezwa na hiyo tabia, maana ni tabia yake. Na hivyo akipendezwa na sisi, kuna uwezekano mkubwa wa kupata baraka za Mungu. Kama vile mtoto ambaye huwa anauchukua moyo wa baba yake kupitia kwa matendo yake, huwa anachukua baraka ya baba yake. Hivyo hivyo nasi tunaweza kuchukua baraka ya baba kupitia kwa kuiga tabia zake. So tabia ya Mungu ni ushirika. Ushirika ni tabia ya Mungu. Wakati hauna ushirika, utakuwa umekataa tabia ya Mungu. Na kama umekataa tabia ya Mungu, hauwezi kutarajia kupata baraka ya Mungu. So katika ushirika tuliweza kuona vitu vitatu. Tuliweza kuwa na ushirika, tukawa na madhabahu na tukaweza kukua na sadaka. Na tukaweza kuzungumzia vitu vitatu katika sadaka ambayo nataka tuzungumzie kitu kimoja leo. Tukaona ya kwamba katika sadaka tuko na ngozi, tuko na damu na tena tuko na nyama ya mnyama yule ambaye alitengeneza ngozi katika shamba la Eden. Na nataka tuzungumzie ngozi, baadaye tutazungumzia damu na baadaye tutazungumzia nyama sasa ilienda wapi, ukaweze kujua umuhimu wa ushirika na umuhimu wa dhabihu. Maana unaweza kuchanganyikiwa ukadhania hii sadaka kama haujui maana yake, haujui huwa inafanya nini, inakunyima. Kutojua kuna kunyima sehemu yako ya kuweza kuchukua baraka ya Mungu. Maana mtu akijua kitu, kujua kunafanya mtu anakuwa na imani. So maandiko yanasema katika Mwanzo 3:21 ya kwamba Mwenyezi Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mungu alitengeneza mavazi ya ngozi ya mnyama ambaye aliweza kumtoa mwenyewe kuwa kama sadaka ya kurejesha uhai wa Adamu na Hawa. Na wakati aliweza kutengeneza hii nguo, nataka ujue wazi ya kwamba wakati Adamu aliweza kujigundua ya kwamba ako uji, aliweza kutengeneza nguo ya majani akajivika. Lakini wakati Mungu alionekana, Adamu mwenyewe aliweza kumwambia Mungu ya kwamba niko uji, ili hali ako na mavazi ambayo mwenyewe alijitengenezea ya majani. Na hivyo ndivyo tunaona wale watu ambao wako katika maisha haya ya sasa, na kuna vitu ambao wako navyo na wanajua ya kwamba si halali. Wakati ukifika ambapo ameona msaada umefika, huwa anatambua, anatupilia hiki kitu mbali ili akaweze kupokea kitu kingine. Hata mwakasema ako uji, ili hali ako na mavazi ya majani. Basi Mungu aliposikia hata alikisema kwamba ako uji, ndiposa ilimpa Mungu mwelekeo wa kuweza kumtengenezea Adamu mavazi ya ngozi. So tunaona ya kwamba katika dhabihu, katika sadaka iliyotolewa, kitu cha kwanza kilichotolewa kule ilikuwa ni mavazi. Dhabihu maana yake ni kwamba inakutengenezea mavazi mapya, mavazi mazuri. Tunapozungumzia mavazi, tunazungumzia katika ulimwengu wa kiroho, mavazi mazuri ni mwenendo mzuri au tabia nzuri. Mtu akiwa na mwenendo mzuri inamaanisha kwamba katika ulimwengu wa kiroho anakuwa na mwenendo, mavazi mazuri, anakuwa na mwenendo mzuri.
So ndio unaona wakati Adamu na Hawa waliweza kuwa sheria ya Mungu na kukula tunda la mti waliokatazwa na Mungu, walikuwa wametoka katika mwenendo mzuri wakaenda kwa mwenendo mbaya. So wakati walitubu kwa kusema ya kwamba wako uji, Mungu akaweza kusikia ombi lao na akawatengenezea mavazi ya ngozi. Mavazi ya ngozi ni mavazi, inamaanisha mwenendo mpya. Mungu alitoa ule mwenendo mbaya ambao waliweza kupata elimu kwa shetani wakamwazi, akaweza kuutupilia mbali, yani aliwafua hiyo mavazi ya majani, alafu sasa akawafika mavazi ya ngozi. So ni kumaanisha kwamba wakati tunamrudia Mungu, Mungu huwa anatuondolea dhambi zetu na kuweza kutuvalisha nguvu mpya ya kuweza kutusaidia sisi kuenda katika mapenzi yake. Hatuwezi wapendwa kutembea katika mapenzi ya Mungu kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu, lakini wakati tunamrudia Mungu anatupa mavazi mapya. Mavazi mapya anakutumia Roho, huyo Roho ambaye ataweza kukusaidia kutenda mambo mazuri ambayo hata ulikuwa unayajua lakini hauna uwezo wa kutekeleza. Tunapata Roho wa Mungu ambaye anatusaidia sasa kutembea katika njia mpya. Ndio maandiko yanatuambia katika Waebrania mlango wa kwanza mstari wa 14 ya kwamba Roho ni nini? Maandiko yanasema kwamba Roho ni nguvu za Mungu ambazo zinatumwa na Mungu kuwasaidia waliopokea wokovu. Sio kila mtu, inasaidia wale ambao wamepokea wokovu. So mpendo, wakati unapokea wokovu ni kwamba unavalishwa mavazi mapya, na hayo mavazi mapya ndiyo Roho wa Mungu atakupa nguvu. Maandiko yanasema kwamba Roho wa Mungu anakusaidia. Usisahau kusoma Waebrania 1:14, inasema ya kwamba Mungu anatuma malaika wake kwetu, anatupa nguvu ya kutembea katika wokovu. Ndio maana unaona mtu anaweza kuwa kabla hajaokoka anakuwa na mwenendo fulani, lakini wakati anapokea Mungu anakuwa na mwenendo mpya, kwa sababu Mungu anakutumia Roho kukupatia mavazi mapya ili ukaanze kutembea ukiwa mtu mpya. So mavazi ya ngozi au mavazi yaliyobadilishwa kwa Adam ilikuwa ni roho wa mwenendo mpya kutoka kwa mwenendo wa uongo ambao shetani alikuwa amewatanganya. Maandiko yanatuambia nini katika kitabu cha Isaya? Tuangalie Isaya mlango wa 52. Tuangalie pale mstari wa kwanza. Maandiko yanatuambia nini? Isaya 52 inasema, amka, amka, jipe nguvu zako ewe mji wa Sayuni, jivike mavazi yako mazuri. So Mungu anatuambia, anaambia Sayuni, maana ulikuwa umesorota kwa sababu ya miungu. Watu wa Sayuni waliweza kufika mahali wakamwasi Mungu. Wakati walimwasi Mungu, nguvu zao zikaweza kuwaacha, wakawa na mavazi machafu. Mungu alipowatembelea mara nyingine kwa kutuma na pia aliwaambia kwamba amuka sasa, imefika wakati wa kuamka. Wapendwa, wakati unapofika wa kuokoka ni wakati wako wa kuamka. Wakati umeamka, Mungu anakuambia kwamba jivike sasa mavazi yako mapya. Wakati unaokoka kwa mtindo ule ambao watumishi wa Mungu tunawawekea mtindo wa kutubu, wa kukiri Yesu na kukiri makosa yako na kuokoka, huwa tunawavalisha mavazi mapya ya kiroho, na haya mavazi mapya sasa inaanza kukusaidia kutembea katika njia mpya. Maana mavazi machafu huwa inakuwa ni mienendo michafu ambayo inatoka katika madhabahu ya shetani. Unaona hapa shetani alipokuja akatanganya Hawa, aliweza kupanda madhabahu mabaya ndani yake. Wakati alipanda haya madhabahu ndani yake, wakaasi Mungu kwa tendo. So tendo mbaya inatoka katika madhabahu mabaya, na hivyo ndivyo waliweza kumwasi Mungu. Mungu alipokuja alikansel hii mavazi na akawapea ingine. Kuna uwezekano mpendwa, ya kwamba hata kama mambo yako yamekuwa yameenda vibaya, wamesema haitawezekana, ukimpokea Yesu alikuja kutuletea mavazi mapya. Ndio neno linatuambia kwamba amka, jipe nguvu zako ewe mji wa Sayuni, jivike mavazi yako ewe Yerusalemu, mji mtakatifu, maana hata ingia tena kwako, maana Hawataingia tena kwako watu wasiotahiriwa na walio na chizi. Kuna watu ambao wanaingizwanga ndani ya mtu ambao hawajatahiriwa na ni watu ambao walio na chizi. Haya huwa wakati maandiko yanasema kwamba watu ambao hawajatahiriwa, inazungumzia watu ambao yani sio watakatifu. Ili ukaweze kuwa mtakatifu ni usaliwe katika madhabahu ya Mungu. Wakati ambapo haujasaliwa katika madhabahu ya Mungu, kuna watu wa kiroho. Watu wa kiroho huwa wanakuwa watu wawili wa kiroho. Tuna mmoja ambaye anako upande wa kushoto ni wa shetani, huyu anaitwa pepo, na upande wa kulia ni malaika. Sasa wakati unaokoka, mtu mbaya hataingia kwako, inamaanisha mapepo hayataingia kwako. Sasa malaika ndio wataanza kuingia kwako. Mtu asiyetahiriwa maana yake katika ulimwengu wa kiroho ni mtu asiyeamini. So nataka nikaweze kuomba kwamba wakati utaweza kubali neno hili, ukaingia kuanza kumtafuta Mungu katika madhabahu ya Mungu mahali popote, unapotoa dhabihu yako, jua ya kwamba inahusika katika kutengeneza mwenendo wako, ubadilishwe, uvalishwe mavazi mapya. Nataka ukaweze kuchua ujumbe huo siku ya leo, na ukaweze kuningojea tena kunifuatilia katika sehemu ya tatu ya kipindi hiki, umuhimu wa ushirika, ambapo nitazungumzia tamu, maana ya tamu, ukajue maana ya tamu. Tunazungumzia sasa umuhimu wa ushirika na umuhimu wa dhabihu yako, maana katika ushirika sadaka ilitolewa na watu wakaweza kupata neema mpya. Majina yangu niite Apostle Nicodemus, nikiwa kiongozi wa huduma wa Neno Linaumba au Word of Creation Ministry. Tuungane pamoja tukisikia neno la Mungu, maana neno la Mungu linaumba. Na kwa sababu neno la Mungu linaumba, liniumba mimi kutoka kwa kisa likanileta kuhubiri neno. Kuna mambo mazuri ambayo neno hili ambalo ninaleta kwako mpendwa litaumba katika maisha yako. Ninapoleta neno hili naendelea kuliombea ya kwamba siku moja utaona, wakati utaamini hii neno, kuna kitu Mungu ataumba kwa maisha yako ambacho hakiko, kama ni afya, kama ni baraka, hili neno linaumba. Barikiwa sana unaponifuatilia kwa YouTube, andika Apostle Nicodemus. Mungu amenipa neema ya kumtangaza kupitia kwa nyimbo, kupitia kwa kufundisha. Na Mungu wa Israeli akubariki wakati unasimama nami, jua ya kwamba unasimama na Mungu, maana nimetumwa kulitangaza hili neno ambalo Mungu amenipea. Barikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Tukutane sehemu ya tatu ya ujumbe huu.